Tasnia ya mziki bila wasanii wapya ama chipukizi ama new sound, tunaweza kusema tasnia ni mfu hiyo ambayo haitoi sapoti kwa wasanii wengine wapya kuweza kuchipukia. Leo ndani ya studio za Bongo5 ninaye msanii wa mziki ambaye naye ameanza kuchanua na kuonyesha makucha yake mawili matatu. Atajitambulisha na tutakwenda moja kwa moja kwenye interview kuzungumza mambo mengi ambayo yapo kwenye hii tasnia na yanahitaji kufanyika ili wasanii wengi wapatikane zaidi. Mambo ni aje brother?
Shwari bro.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa ARYSTAR.
One Star.
ARYSTAR, ARYSTAR.
Wari Star. Ah, okay. Wari Star.
Yeah.
Okay. Nimepita kwenye Instagram yako lakini pia nimepita kwenye baadhi ya page kuangalia baadhi ya project zako. So far you good brother. Nimeona unafanya kazi nzuri sana na official kabisa umeanza kufanya muziki lini labda?
Asante. Official rasmi kama miaka mitatu nyuma toka nimeanza kurelease as official.
Okay. Na ni ngoma gani ya kwanza kwako?
Ilikuwa Savera.
Savela. Okay. Na mapokezi yalikuwaje?
Sio mbaya kwa sababu kama unavyojua kwamba mwanzo huwa ni mgumu. Chochote kile unapokuwa unakianza, yani unaweza ukawa unategemea labda mapokezi makubwa lakini yasiwe hivyo kwa sababu ni mwanzo, kuna kuwa na changamoto nyingi kuliko kile kitu unachokitegemea.
Okay.
Yeah.
Okay, so far baada ya miaka 3 sasa hivi, hii ni mwaka 2023 na maana ulianza mwaka 2020. So far unajionaje? Si unakuwa ama changamoto nyingi sana?
Yeah. Hata ukiangalia kuna vitu vingi nisha improve. Nisha improve. Unajua unaposubutu unabaini kwamba ni wapi naweza nikarekebisha. Ehe, tofauti na kusema kwamba nisubiri sijui nifike geji fulani, nifike hatua fulani. Unapotoa kazi pale pale unajifunza kitu kwamba oye, ninapokuja next hii sehemu inatakiwa niiboreshe ili kupata kitu kizuri zaidi. Tofauti na kusema kwamba ngoja nisubiri labda niwe hivi ndo nitoe. Unapotoa unazidi kujifunza kwa sababu ule wimbo unaenda kucompete na nyimbo zingine, kwa unajua ni jinsi gani unaweza uka improve katika kuwaletea kitu bora zaidi ya kile ulichowapa before.
Okay. Okay. Ni wimbo gani kati ya zako zote project ulizozitoa ambayo ilipata mapokezi makubwa sana?
Nyimbo zilizopokelewa zipo karibia kama tatu. Kuna Watakoma, kuna I Swear, kuna niliyoachia juzi naitwa Na Chechema.
Niliona.
Nayo inapiga vizuri sana. Namshukuru Mungu na nawashukuru pia mashabiki, wanaona kabisa support yao ni kubwa sana kwangu mimi.
Okay. Game unaionaje? Ukisema
Game liko vile vile tu kama lilivyokuwa before, ila hakuna kitu ambacho kinakuja pasipo mipango. Ehe, ushelewa. Unajua mafanikio, hakuna mafanikio ya bahati. Kwa hiyo lazima utengeneze mipango ili kufanyaje kutafuta kile kitu unachokitaka wewe. Ehe.
na tukizungumzia hilo tunazungumzia kwa mfano sasa hivi jana kuna mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya burudani mkubwa alikuwa anazungumzia masuala ya namna befu ya Diamond na Ally Kiba ama zile kelele zinavyozima project za wasanii wengi wachanga ama wasanii wengi ambao hawajapewa sikio la kusikika. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na wao kelele zikijaa kwao, kuna baadhi ya wasanii wengine wanakuwa kimya. Hii pia wewe mko mkiliona ile?
Naweza nikasema linachangia katika kupoteza ile tension ya watu katika kusikiliza kazi inayokuja kutokana na ukubwa ambao tayari wanao mpaka sasa hivi. Lakini bro, nikwambie, naamini katika kazi nzuri. Kazi nzuri ni kazi nzuri tu, no matter how inaenda inapokelewa.
Lakini sio kwa ukubwa huo. Kwa mfano hivi karibuni hivi toka Diamond atamke kwamba atakuwa trending kuanzia mwezi wa ule wa 6 mpaka Disemba. Ukiangalia project nyingi ambazo zimekuwa zikitoka ama kelele nyingi zimekuwa ni Diamond, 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 Diamond. Tofauti na wasanii wengi. Tuna wasanii wengi sana nchini Tanzania, wengi sana. Lakini sasa hivi usikii hayo mambo, usikii hizo kelele kwao. Ni Diamond, Ally Kiba, Harmonize, imeisha. Hivi karibuni tumeona Tommy Flavour ameachia albamu yake, lakini hakuna kinachozungumzwa. Ndio tunachokuzungumzia hichi. Lakini ni trend ya muda mrefu, hakuna wasanii wapya ambao wameibuka katika makelele kama hayo.
Niseme Ile capacity, yani ile pressure ambayo labda kama unatoa kitu, unataka kutoa kitu, afu ile pressure ambayo ulikuwa umeipangilia au umeiprepare kwamba nataka mapokezi yawe hivi. Mara ghafla either Diamond anaposema kitu, ushinielewa, anaposema kitu basi kinaweza ikapoteza mwelekeo wa kile kitu. Kwa sababu gani? Tayari kashatengeneza wigo mkubwa wa watu, ushaelewa. Kwa mfano kama mimi hapa nafanya kazi, natoa kazi kali, lakini yule kashafanya vitu vingi sana, ana watu, oh, let's say labda yeye ana watu kama milioni, alafu labda mimi nakuja kutoa wimbo labda nina watu kama 10,000 au labda 100,000. Yeye akisema na watu milioni, mimi nikisema na watu 100,000. Kwa hiyo hata inapotoa ile say haitakuwa na nguvu katika watu milioni. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo inakuwa ni sawa tu, kwa sababu Tom Flavour na Nina Diamond ni vitu viwili tofauti, ushanielewa. Hata katika vitu ambavyo wame improve, yani wamefanya katika industry, Tom Flavour bado, yani bado anahitaji muda wa kupambana ili afike pale alipofika blaza yetu. Kwa hiyo ni sawa tu, ni sawa kwamba akisema kitu lazima watu wawe aware, kwa sababu kashatengeneza watu wengi sana nyuma na wanamwamini.
Okay. Unadhani hizi kelele zina afya kwa mziki?
Zina
Zina afya kwa mziki?
of course zinaweza zikawa na afya, lakini sasa kinachotakiwa, kitu muhimu kinachotakiwa ni kwamba tuwape mashabiki yani ile pale, kwa sababu ile pale inatumiwa na karibia na wasanii wote hapa duniani. Mtu lazima atengeneze aware ili atoe kitu chake kipokelewe. Lakini sasa mimi ningependa kama mtu anatengeneza aware, kwa sababu tumemiss sana nyimbo, tumemiss nyimbo kama Ayora sunaifahamu, Sina Raha sunaifahamu. Tumemiss zile ngoma ambazo ukisikiliza na au tuseme labda ngoma ya Feruzi ile ya Starehe. Nowadays nyimbo zinazokuwa zinatoka zina sawa, sijajua iko vipi, lakini hebu tuwape vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinafanyeje, tunachangamsha again hizi ngoma zetu, lakini tuwape vile ambavyo vina deserve pia. Unatengeneza aware, watu wanakupa sikio, wape kile kitu, kwa sababu imekuwa sasa kwamba shabiki anakula tu kwamba anachokipata, kwa sababu kile kilicho bora anakosa. Unajua? Kwa hiyo hebu tuwape kazi kwamba unamtengenezea aware, anaacha vitu vyake, anasubiria kile kitu ulichomtengenezea attention, basi mpe kile kitu ambacho ana deserve. Sio unatoa kitu ambacho nimepoteza muda wangu da, nimeharibu MB zangu, unajua? Kwa sababu ukiangalia ngoma ambazo zinakuwa zinatolewa haziishi, inaondoka kama wiki moja tu, mwezi imekufa. Wakina Feruzi wameimba enzi hizo, hata tujui kama tutakuja kufikia hizi kwamba kushika kama mic hivi, lakini bado zile nyimbo tunazi appreciate. Basi tunahitaji kazi kama zile.
Okay.
Yeah.
Okay. So far wewe umekuja, tunaamini unakuja na mapinduzi sasa. Kwa sababu kama una mtazamo tofauti na umepata nafasi ya kufanya mziki, tunajua umekuja. Sasa umekuja kujaje kuja kubadilisha hiyo scenario ama hiyo hali iliyokuwepo?
Nafikiri mimi ninachokiomba kwao kwanza ni sikio. Sikio. Unaelewa, sikio. Inawezekana ngumu sana, kwa sababu ndio maana nasema kwamba naomba sikio lao, kwa sababu imekuwa sasa kama kasumba kwamba napokaa mimi labda na Diamond au anazungumziwa, anaangaliwa Diamond, anasikilizwa Diamond, ushaelewa. Lakini hebu wanipe sikio. Hicho ndo kitu muhimu. Wampe sikio Walistar. Wampe sikio, wabaini kitu ambacho anakuja nacho. Kina utofauti gani aidha na kizazi ambacho niko nacho kwa sasa hivi, kwamba Walistar ana tofauti gani kati ya kizazi hiki kipya na yeye mwenyewe anayezungumza. Naomba sikio lao tu.
So far ngoma zinapatikana wapi, lakini pia mwenyewe unapatikana wapi? Kama hujaenda kwenye utupe ladha kidogo, ngoma zinapatikana wapi yani kwenye mitandao labda?
Ngoma zangu pote unaweza kuzipata. Lakini Instagram natumia kama walistar_tz. Yeah. Wakaya wewe na waendelee kunifuatilia zaidi, na nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale watu ambao tayari wameshani follow, washani like, kucomment, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu nayo kwenda kama kwa jina la Walistar. Yo.
Sasa tunataka tupate ladha ya Tujue yaliyomo yamo, hichi ambacho tunataka washawishi, kwa sababu tunajua mashabiki wa Bongo5 wanapenda muziki mzuri na kama kuna kitu kizuri kweli ndani yako bila shaka watakipenda na watakusupport.
Yeah.
So far tunataka sasa tusikie hicho ulichokuwa nacho ili wao wataamua cha kufanya. Maamuzi yako kwao. Tukusikie ndugu yangu Mike.
Huni mimi na wewe, alikweli nimekukosea, anagundua umuhimu wako umekwenda, nimekuwa timu kolea, hii yote kwa sababu nakupenda. O basi sikia, o nami binadamu mama, asijatimia hata kabatini vikombe ugongana. Hiyo ni track ya bonus. Yaani hapa sitoimba nyimbo ambazo labda nishatoa, lakini nataka niwahakikishie kwamba ngoma tunazo na tunazo sana. Kwamba ona maisha yangu ya mziki, labda nikwambie nione kwa picha bonge la Bwana. Tuna feki wangu ni uongo mtupu, utambue tuko kavicha twatia huruma. Hizi changamoto na msoto kisomo, cha leo na kesho zikifika kikomo. Baby hivyo jipe moyo ni kipimo miamo. Kiplay momo la tushike mkono. Alijapo bado misijawini ila angalau alimlo mmoja mipakani nimeshasahau. Alijapo bado misijawini ila angalau alimlo mmoja mipakani nimeshasahau. Ningoje nitarudi, nitarudi ma, oh mama, nitarudi, nitarudi ma, yeah. Hizo ndo ngoma ambazo mimi nachoomba ni sikio lenu, nachoomba ni sikio lenu, ninachoongea ninakimaanisha, ninachoomba ni sikio lenu. Super. Asanteni sana.